Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari tunayopenda kukusogezea karibu na wewe ni kuhusiana na kuendelea tena kwa mchezo mkubwa wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2024-25. Ni katika dimba la CCM Kirumba, uwanja uliopo pale jijini Mwanza. Mchezo umeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 1-0 wenyeji wao Pamba Jiji Football Club. Mchezo umeweza kumalizika Simba akivuna alama tatu katika dimba la CCM Kirumba, uwanja ulioko pale jijini Mwanza, na bao pekee likifungwa kupitia mkwaju wa penati kupitia striker anayefahamika kama Lionel Christian Ateba Mbida ambaye aliweza kuchezewa mazambi katika eneo 18 la Pamba Jiji, na hivyo mwamuzi kuweza kuamuru mkwaju wa penati, na mkwaju wa penati aliweza kuupiga huyo huyo Lionel Christian Mbida. Na kikosi cha kwanza cha kocha mkuu Fadlu Davids kilichoanza leo, golini alianza Musa Kamara Pim Pim, Shomari Kapombe, Valentino Nouma, Kalabou Chouma, Che Malone Fondoh, Fabrice Ngoma, Ladack Chasambi, Debora Fernandez, Lionel Christian Ateba, Jean Charles Ahoua pamoja na Awesu Ali Awesu. Hicho ndicho kilikuwa kikosi cha kwanza cha Simba katika mchezo huu wa leo. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako kuhusiana na performance ya Simba katika mchezo huu wa leo? Shuka hapo, endelea kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.